Usisahau kusubscribe, like na comment.
Hello, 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 hello. Mambo ni vipi popote mlipo duniani, hasa kule Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, kule Oman na sehemu nyingine kokote duniani. Mimi naitwa Dr. Love ama unaweza ukaniita Dr. Tamtam. Leo nimekujia na makala nyingine fupi ambayo kimsingi nataka kuelezea mambo 10 ambayo yatakutokea ikiwa unatembea na mke wa mtu. Yaani nataka nizungumzie masuala 10 ambayo yanaweza yakakutokea kama unajiendekeza kutembea ama kuwavuavua chupi wake za watu. Sikiliza makala hii kwa kina kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Nafikiri unaweza ukafaidika kama wewe ni mpenzi wa kuwavua wake za watu chupi bila kuogopa. Sasa madhara namba 1 ambayo yatakukumba ni kwamba unaweza ukapigwa mapanga. Sikufichi rafiki yangu, kama unaendekeza kutembea na wake za watu, kimsingi ni kwamba siku utakapofumwa kuna watu ambao uvumilivu hawana. Watakucharanga mapanga, watakukatakata masikio na saa nyingine pua, utabaki hivyo hivyo. Hebu fikiria jinsi ilivyo hatari kutembea na libichwa halina masikio. Je, utakuwa kama mnyama gani kwa mfano? Je, hilo bichwa litakuwa kama dumu la maji au litakuwa ni dude la aina gani? Sasa ndugu yangu, kaa ujue kwamba endeleza mchezo wako huo kutembea na wake za watu, lakini utakapofumwa watu wengine hawana huruma kabisa. Watakufanya kitu kibaya na hawana huruma, kwa maana kwamba wanaweza kubeba panga na kukucharanga hata kichwa ama masikio ama popote. Zimekuwepo kesi nyingi sana duniani, hasa katika bara la Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na sehemu nyingine, ambako imeonekana kwamba wanaume wamefumwa wakiwagonga wake za watu wakafanywa kitu mbaya, yani kucharangwa mapanga. Si vizuri sana kuonesha picha za aina hiyo, lakini natamani ingekuwa inaruhusiwa kuposti picha zenye muonekano huo hapa, nikaonesha mfano wa watu ambao walikatwa na mapanga. Hivi ni visa vimetokea sehemu nyingi sana. Kwa hiyo jihadhari, endeleza mchezo wako. Ukija kukatwa mapanga mimi usinilaumu. Mimi nishakupa vidonge vyako, nishakueleza ukweli. Kwa hiyo jiendekeze, mwisho wa siku ulie. Kitu cha pili ambacho kinaweza kikakutokea kwa lazima ni kwamba unaweza ukaliwa nyuma. Watu wengine hawana huruma, wanaweza wakakukula kiboga chako. Imetokea sehemu nyingi sana na hasa katika nchi ya Tanzania kule kumekuwepo na visa vingi sana vya wanaume ambao wamefumwa wakitembea na wake za watu. Mwisho wa siku mtu anamtolea huyo jamaa aliyemkamata na mke wake, wanaume wengine wanamvua kaptula na kumuinamisha na kumtia nyama. Sasa ndugu yangu, mimi sihitaji kukuona wewe ukipata aibu, video yako ikisambazwa mtandaoni, umevuliwa suruali, unarekodiwa huku unashughulikiwa. Haya yamekuwa yakitokea sehemu mbalimbali, japokuwa ni kinyume na sheria za nchi, lakini watu wengine wameamua kujichukulia sheria mkononi kwa kufanya kitendo hicho ambacho hakikubaliki kisheria na hakikubaliki hata kidini na kimaadili, lakini wanafanya baada ya wao kukosa kabisa uvumilivu baada ya maumivu makali ya mke wake kukutwa akiliwa uroda na huyo mtu ambaye ama ana fedha ama ushawishi zaidi kuliko mume wa mwanamke. Kwa hiyo jihadhari ndugu yangu, endekeza tabia yako wewe ya kuendelea kuwala wake za watu, lakini ipo siku ndugu yangu utakuja kuvuliwa msuruale wako, alafu utafanywa kitu kibaya. Mimi sintakuwepo muda huo, lakini utanikumbuka baada ya wewe kufanywa kitu kibaya, alafu mwisho wa siku unaona aibu watoto wako, marafiki zako, jamaa zako, mke wako anaona jinsi ambavyo unaambiwa katika katika, na wewe inabidi ukatike kwa sababu umeshikiwa kama sio kisu shingoni, basi umeshikiwa sijui mpanga, unakatikishwa mtoto wa kiume na wewe unakatika kwa sababu huna jinsi ya kukwepa kufanya hivyo, ushanaswa na mzigo wa watu. Umenielewa nafikiri hapo. Kitu cha tatu ambacho kitakutokea kwa lazima ni kwamba unaweza ukalogwa. Aisee, kuna watu ambao ni wabaya sana. Yaani akikufuma na mke wake anakufanya kitu kibaya, anaweza akakushusha shipa. Yaani ukavaa mdude, dude limening'inia kule chini, sijui unanielewa vizuri. Yaani utasema nilimpira tu limening'inia kule chini, limevimba, unaenda hospitalini wakamue maji hakuna, mdude unazidi kuvimba tu kule chini. Mwisho wa siku unatembea huku ukibebwa kule chini, watu wakishika kwa sababu mdude unaning'inia, unaweza ukakata hizo nyeti zako.
Lakini watu wengine wanaweza wakakuloga hata sikio likahamia kwenye pua na pua ikahamia kwenye sikio. Lakini wengine wanaweza wakakuloga asubuhi ukaamka kwamba wewe si mwanaume tena, yani ushaota manyonyo afu na wowowo kubwa kabisa, imevimba, yani ushakuwa dem tena, lakini lisauti linatoka la kiume, kwa hiyo hakuna hata mtu atakayekutaka. Hebu fikiria, je, ukilogwa ukifanywa kitu kama hicho utasemaje? Vimetokea visa vingi sana, watu wamelogwa kisa wake za watu. Watu wanalogwa, wengine wanapewa ukichaa, wengine wanafanywa kitu kibaya chochote ambacho anaweza akamfanyia mchawi au mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ndugu yangu, kitakachokukuta utakapofumwa na mke wa mtu, ama mtu atakavyojua kwamba unatembea na mke wake mwingine, hana moyo wa kubeba mapanga au kukutolea watu ili wakukule kiboga. Mwingine anaenda kwa mganga kwenda kukufanyia maujanja, anaweza akakufanya hata kichaa ndani ya dakika 2. Mimi sipo wakati huo hayo yanakutokea, ila nakupa tahadhari tu, mke wa mtu ni sumu, hakika utainywa. Kitu cha nne ambacho kitakutokea kwa lazima kama unaendekeza kuwamega wake za watu, ndugu yangu, ni kwamba unaweza ukampa mimba afu ukashindwa kudai mtoto. Imetokea kwa watu wengi sana ambao kimsingi wamefanikiwa kuwamega wake za watu, lakini bila wao kushtukiwa ama bila wao kukamatwa. Lakini mwisho wa siku inatokea mwanamke anapata mimba, alafu sasa hakuna jinsi ya yeye kwenda kudai yule mtoto. Mtoto anazaliwa katika familia nyingine, anaitwa jina la baba mwingine, analelewa na baba mwingine, na baadaye anasomeshwa na baba mwingine, anakuja kumpa manufaa baba mwingine, au anamsaidia kazi, maradhi na kila kitu baba mwingine. Wewe huna mtoto ama una watoto wote hawaeleweki, lakini toto lako la maana ndo hilo tena lishaenda kwenye familia nyingine, kwa sababu ulikuwa unafanya umalaya, kwa sababu ulikuwa unajiendekeza kufanya dhambi. Mwisho wa siku unashindwa kudai mtoto wako, damu yako inapotelea kwenye ukoo mwingine, na huna jinsi ya kudai, kwa sababu ukidai maana yake moto utawaka na itagundulika kwamba ulikuwa unafanya ufedhuli, na wanaweza kukufanya kati ya yote niliyokuelezea hapo juu. Kwa hiyo mimi sintakuwepo wakati huo kipindi unamuona mtoto wako akitembea kwenye familia nyingine na akidunda akiitwa kwa jina lingine. Sintakuwepo wakati huo unaona mtoto wako anafanikiwa kuwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz au mtu mwingine yoyote, alafu mwisho wa siku unashindwa kupata manufaa kwake kwa sababu kimsingi ulienda kumpata kwa njia ambayo si halali. Kwa hiyo madhara ndo hayo. Lakini madhara namba 5 ambayo yanaweza yakakutokea ndugu yangu ni kwamba unaweza ukaporwa mali zako. Unaweza kuporwa mali zako ama pesa ama chochote. Hii inamaanisha kwamba unaweza ukafumwa na mke wa mtu ukiwa na kitu cha thamani alafu mtu akaamua kukibeba. Nitakuelezeni kisa kimoja ambacho kiliwahi kutokea sehemu fulani, mimi nikashuhudia kabisa kwa macho yangu, wala sijahadithiwa. Yaani hiki kisa kilikuwa hivi kwamba jamaa alikuwa kama kimsingi ana hela kiasi fulani, kwa hiyo alikuwa na mikoko, magari, manini. Kwa basi akamchukua mke wa mtu, sasa wanaenda kula naye mitikasi, kula naye bata, si unajua tena. Sasa anaondoka na mgari wake Pajero. Kipindi hicho Pajero ndo magari ambayo yanatesa sana kule jijini Dar es Salaam na Afrika kwa ujumla. Ana Pajero moja new brand ameenda nayo sasa guest sasa na yule dem. Sasa mwisho wa siku jamaa kadokezwa, kaambiwa mke wako bwana yuko sehemu fulani na jamaa. Umeelewa sijui. Sasa jamaa naye kaunda watu wake, kwa hiyo wakaenda pale kama timu. Sasa walipofika pale, sasa masharti yalikuwa ni kwamba jamaa atoe funguo za gari. Jamaa ilibidi kiunyonge kabisa atoe funguo za gari, akashikiwa panga na nini. Mwisho wa siku akaambiwa atoe kila kitu alichokuwa nacho, akanyang'anywa pesa, akanyang'anywa makadi, manini, kila kitu. Akanyang'anywa pale na gari, hakuweza kwenda kulidai kabisa. Kwa hiyo gari jamaa aliondoka nalo, aliliwasha na kuondoka nalo, alafu jamaa anashindwa kwenda kulidai au kwenda kuripoti polisi kwa sababu kimsingi ni kwamba hakuna malalamiko yoyote anaweza kupeleka polisi kwamba ameibiwa gari, kwa sababu hajaibiwa gari, limechukuliwa akiwa anatenda dhambi hiyo. Kwa hiyo unaweza kuporwa mali zako zozote, shamba, chochote, kutokana na upumbavu wako wa kuendekeza zinaa na ukashindwa kudai, kwa sababu mwisho wa siku kama haitakuwa ngumu wewe kudai, maana yake unaogopa kwamba mke wako atajua kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku unaamua kusamehe huku kiroho kinakuuma. Ndugu yangu, mimi sintakuwepo siku hiyo. Ushakula makofi kama 100 hivi na 50 na robo, alafu mwisho wa siku ushaporwa mgari wako, wewe unang'ang'aa tu sharubu, wenzako wanang'ara na gari barabarani, huwezi kwenda kulidai kwa sababu ukilidai mke wako atakuuliza kulikoni. Huwezi kufanya chochote kwa sababu mwisho wa siku umekamatwa ukifanya dhambi ukaporwa. Sijui unanielewa vizuri hapo?
Hiyo ni namba 5. Lakini namba 6 ambacho kinaweza kikakutokea kwa lazima ndugu yangu ni kwamba unaweza ukafumaniwa na mke wako. Yaani mke wako anaweza akakufuma kabisa kwamba wewe kipindi wewe unafanya mambo yako yale kama wewe umeoa, sasa uko hatarini pia kuhatarisha ndoa yako, kwa sababu wakati wewe unajichunga chunga kwamba unamla mke wa mtu roda, unajichunga mume wake asikuone na asigundue mchezo huo, lakini pia kimsingi mke wako na yeye anaambiwa kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo unaweza ukajivuruga, mwisho wa siku mke wako ndani kakukamata. Mwanamke mwingine anashindwa kuvumilia na kutia makofi tu. Akishakutia mikofi basi ndo hivyo tena, unaanza kuumbuka, unaanza kuvuruga ndoa yako. Mke wako akakwambia sikuelewi, mara hivi na hivi, unakosa nini ndani, mara nini na nini, mvurugano ukatokea pale. Na mwingine anaweza akakwambia ili nirudi katika hali yangu ya kawaida, naomba fidia ya milioni 100. Kwa hiyo inabidi utoe fidia ya milioni 100 kama hutaki udhalilishwe duniani kwamba umekutwa ukifanya uzinzi tena na mke wa mtu, alafu aliyekufuma ni mke wako. Nitakueleza kisa fulani ambacho kilitokea hapa. Hicho nilisimuliwa na mwanadada mmoja ambaye ni rafiki yangu sana, mwalimu. Mwanadada yule aliniambia kwamba alikuwa na mume wake ambaye mume wake alikuwa anatembea na mwanamke mwingine. Sasa jamaa alikuwa mara nyingi akitoka anaenda kukutana na yule mwanamke kwenye nyumba fulani hivi. Lakini yule ni mke wa mtu na jamaa ni mume wa huyo dada. Kwa hiyo dada alipopata tetesi basi akaamua kufanya tafiti zake, lakini akaandaa mazingira zaidi ya kumfuma. Mazingira yalifanikiwa na siku moja akaweza kudodoswa na mtu fulani hivi kamshtua, akamwambia bwana, watu wako wameingia sasa hivi kwenye jumba lao fulani ambao wanaingia na kujiachia kutwa nzima. Kwa hiyo anaweza kimsingi ukapanda gari mara moja na kuja kumkamata mtu wako. Kwa hiyo mwanamke yule alikaa kishujaa, akaondoa hali ya kupaniki, akapanda zake ndinga, akaenda mpaka kwa mwanaume yule. Alipofika pale, akagonga mlango, yule mwanamke anamwambia ingia. Anafikiri kwamba labda ni mashoga zake na marafiki zake ambao wanaingiaga pale kipindi ambacho yuko na huyo mbaba anampetipeti. Naelewa sijui. Sasa kwa hiyo alivyoingia ndani tu bap, akamkuta yule mwanaume amevaa tu kipensi pale, yuko kimsingi na huyo dada anampetipeti na kumpangusa pangusa na kujaribu kumfanyia masaji. Mwanaume aliishiwa pozi kabisa. Yule mwanamke akasema sasa mimi nitawapigia mayowe hapa, wewe uje ufumwe na mume wako. Naombeni fidia. Ilibidi mwanaume yule aahidi kwamba atampa milioni 100 mke wake ili hilo swala na hicho kisanga kisiendelee. Akamwambia aandike makubaliano ya kumpa, akaandika makubaliano, akawapiga na picha, akasema kwamba kama mkizingua mimi hizi picha nitazirusha hata mtandaoni. Basi wakaondoka. Ilibidi mwanaume afanye hima sana kumwandikia mke wake cheki ya shilingi milioni 100 ili aondokane na hadhma na adha hiyo. Kimsingi hayo ndo ambayo yanaweza akakutokea kama unaendekeza sana kumegamega wake za watu, kwani utafumwa, na utakapofumwa kimsingi utaogopa data zisivuje. Watakupa masharti ya kwamba wakupe utoe pesa, na wewe itabidi utoe pesa kwa sababu huna namna. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakutokea ndugu yangu ni kwamba unaweza ukanogewa zaidi. Unajua kitu cha wiziwizi na kitu kisichokubalika huwa kinanoga sana. Sasa unaweza ukasema unajaribu jaribu unapiga kisela, lakini mwisho wa siku umenogewa, yani una raha. Kila saa unamwaza yeye tu, wakati mwingine asipopokea simu yako unatamani hata kumuomba ushauri mke wako. Unatamani kumwambia mke wangu sasa mimi nifanyaje, kuna mama ananitesa sana, lakini mwisho wa siku inakuwa ndo hivyo, huwezi kumueleza. Lakini anaweza akakuumiza roho zaidi kutokana kwamba huwezi kumpata kila wakati, lakini unaweza kumpenda zaidi kwa sababu unampata kwa bahati nasibu. Kwa hiyo penzi linaweza likanoga likazidi la mke wako au la mpenzi wako, na likishanoga maana yake ni kwamba unaweza ukapitiwa hadi ukatengeneza mazingira ambayo unaweza ukafumwa na mume wake au na mke wako ama na mtu mwingine, alafu kisanga kingine kikakutokea. Kama siku katwa sikio, basi mtu anaweza akakupiga hata panga la matako, tako likadondoka kule chini, kwa sababu watu hawana huruma juu ya wake zao. Sasa ndugu yangu, jichunge usije ukaenda kwa wake za watu utanogewa, afu mwisho wa siku utakuja kukamatwa. Ukikamatwa unakatwa panga la tako, mwisho wa siku ndo hivyo tena, maskini ya Mungu, unakuwa una tena tako, sijui utakalia nini, sielewi, lakini hicho kinaweza kikakutokea. Lakini Kitu kingine cha nane ambacho kinaweza kikakutokea ni kwamba kimsingi unaweza ukapata magonjwa mabaya sana. Unajua, usione wake za watu tu wakitembea barabarani ukaona wazima, wengine wana maradhi mengi sana ambao wamewapata kwa mabwana zao na wanaume wa zamani. Sasa wewe unaweza ukaona tamaa kwa sababu labda ana mali, ana pesa, ana nini, anaweza akakuhonga. Basi ukajiresi ukajiachia kwake. Kimsingi wake za watu kwa sababu wana mambo mengi ambao wamepitia huko nyuma, lakini huwezi jua mume wake amepitia wapi, kwa sababu kuna mtandao wa kimapenzi hapa. Ni rahisi sana kukua maradhi mbalimbali, magonjwa ya hatari kama maukimwi na madude mengine hivi, afu hata ukavimba tu, hata hujielewi unavimba nini, yani unavimba unaumuka tu kama unga wa ngano. Mimi sintakuwepo wakati huo ndugu yangu, ni tamaa zako za kugonga wake za watu ndio huko umeenda kuokota zawadi yako, na unapaswa ikuue mara moja kadri ya muda unavyoweza kuruhusu, kwa sababu hautakiwi kanisani, huhitajiki msikitini, hutufai kwenye jamii. Nenda tu jehanamu, yamkini ndo kutakufaa, mshenzi wa tabia wewe. Lakini namba 9, kitu ambacho kinaweza kikakutokea ni kwamba kimsingi kuna watu ambao wamewachawia wake zao. Kuna watu ambao wamewafanyia dawa wake zao. Sasa unaweza kwenda kule ukashangaa umeingiza mashine ndani, ngoma imenasa. Sasa ikinasa unaumbuka. Kuna visa mbalimbali ambavyo vimetokea Tanzania, Uganda, Kenya na Kongo pia, ambavyo wanaume wengi sana wamekuwa wakifanya mapenzi na wake za watu, afu wanavyoingiza dude tu top, ngoma inanasa kule ndani, ngoma haichomoki. Mama, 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 mama. Ikikutokea hiyo, maana yake ni kwamba utapiga makelele, ngoma jaribu kunyanyua haitoki, imelala lakini bado imeganda ndani, ngoma haitoki. Sasa mi sijui nini kitakutokea, lakini sasa maana yake ni kwamba mpaka mwenye mke aje ndo akutoe yeye, kwa sababu mara nyingi ndo uchawi wao unavyofanya kazi. Ilitokea kule maeneo fulani ya Temeke, iliwahi kutokea kule Manyara, iliwahi kutokea Mombasa, iliwahi kutokea Nairobi, iliwahi kutokea kaskazini mwa Uganda, iliwahi kutokea Kivu Mashariki kule Kongo. Kwa hiyo ni uchawi ambao upo Afrika. Ukicheza mke wa mtu ametiwa dawa na mume hamwambia amemwekea dawa. Sasa ile dawa maana yake ni kwamba ukienda kuingiza tu ndani, ngoma inanasa, afu my dear unaweza ukalia kwa sababu mdude hautoki, alafu hakuna wa kukutoa. Unapiga makelele, unapiga mayowe. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima mwenye mke aje akufume. Sijui akikufuma kwa kuwa uko pale juu atakwambia nama ile akufanyie na yeye mchezo kwa makusudi, ama atakukata kwanza panga la kichwa ile ya kuchomoa ushafariki, ama atakufanya nini, mimi sielewi. Lakini ndugu yangu, mke wa mtu ni sumu, na ukishobokea itakuwa mara moja. Mimi simo. Lakini kitu cha mwisho na cha 10, sija nikakuchosha sana, unaweza kuuawa hasilani. Nisikuficha, kuna watu wenye roho mbaya, kuna watu wenye wivu wa mapenzi, na anaweza kufanya chochote kwa sababu ya ufedhuli ambao anaweza kuuona mke wake anafanyiwa. Akikufuma live ukifanya washerati na mke wake, kama si kupambana kukuua kwa namna yoyote, labda panga ama silaha yoyote, basi atakuendea kwa mganga, na kama hawezi kukuendea kwa mganga, basi anaweza hata akakutolea mabounce usiku, akaja hata kukunyonga hiyo shingo yako ukafarikilia mbali, na watu wakaazimisha siku yako ya mazishi na ukazikiliwa mbali, na asiwepo mtu anayekuwazilia. Kwa hiyo mwisho wa siku na wao wakakuendelea jehanamu, na hakuna mtu mwenye hamu na wewe, na ndo hivyo tena. Kwa hiyo wadau wangu wa Tamtam TV, kama nilivyokuambia toka awali ni kwamba kuna mambo mengi mabaya yanaweza akakutokea hata zaidi ya haya, kama wewe unaendekeza zinaa na wake za watu, na kimsingi ukiendekeza haya yanaweza akakutokea ama mabaya zaidi ya haya. Mimi nisema ni kuchane tu kweli. Kwa hiyo kama wewe utapuuza, endeleza michezo yako ya kutamani wake za watu na kutembea na wake za watu, yakikukuta ndugu yangu, mimi nishatenda ya kwangu, nishakuchana ukweli. Kwa hiyo wewe ya kukute tu, mimi hainihusu tena. Mimi naitwa Dr. Love ama unaweza ukaniita Dr. Tamtam, sikuchosha na maneno mengi. Kimsingi tu ni kuambia bado niko hapa Muscat, Oman. Kwa hiyo nitakuja Tanzania muda si mrefu kwa ajili ya kuja kuwasabahi rafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu. Lakini pia nitapitia Mombasa pale, nitaenda Unguja pale. Unajua tena. Okay. Basi nikuage kwa sasa. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, like na comment.